Kama kawaida, TAHA inafanya vizuri sana katika kila eneo ambalo inagusa, na huu msukumo kwenye ndizi na uhakika utakuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu TAHA huwa haishindwi. Labda nitoe historia kidogo ya huu mkutano, kwa sababu tulishakubaliana kufanya mkutano wa kitaifa wa ndizi. Nitaeleza kwa nini ndizi kwa kifupi, na sitaki kusema sana kwa sababu nataka tuwasikilize haya makubaliano, process ambazo tunataka tuingie hapa going forward. Kwa hiyo tulivyokubaliana, tulisema tutafanya mwaka huu, tukaangalia mwishoni mwa mwezi Novemba au mwanzoni mwa mwezi Disemba. Kwa hilo lilikuwepo online, na idea ilikuwa ni kuleta wadau wote pamoja na wanaozalisha miche ya ndizi au mbegu za ndizi, wanunuzi na viongozi wote ulioko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba process inakwenda haraka. Wakati ule nilikuwa nimeshakutana na hii timu ya Ukraine ambao sasa hivi naambiwa container la nini? Jinja, tangawizi linaondoka. Limeshapakiwa liko Tengeru, linaondoka kwenda Ukraine kama mwanzo wa hii biashara. Kwa hiyo nilikutana nao hapa mjini wakiwa na wadau wengine wa Tanzania, wakazungumza, wanataka kununua ndizi, changamoto za kununua ndizi, wanahitaji ndizi standardization, uvunaji wakati mmoja ili ziive wakati mmoja, ziingie supermarket, na wakati wa kuvuna hapa mpaka uzisafirishe uzipeleke Ukraine, lazima ujue ilianza kuchanua lini, na unavuna kabla ndizi haijaiva, unaiweka kwenye meli inaanza kuiva ikiwa kule. Kwa hiyo timing, kila kitu. Kwa hiyo nikazisikiliza zile changamoto nikazielewa, nikasema tutajaribu kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tukakubaliana na TAHA kwamba tutakuwa na mkutano. Na wale wa Ukraine walivyokuja, niliwaambia hebu tuanzie Kagera. Kwa kweli mimi natoka Kilimanjaro, lakini sababu tuanzie Kagera tutarudi huko. Akaniambia a, tunataka karibu na bandari ya Mombasa. Tunataka tukae karibu na bandari ya Mombasa kwa ajili ya uwezo wa kusafirisha. Kwa hiyo tunajua SGR ikikamilika itakuwa ni rahisi sana kuexport kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana hilo kwamba tutafanya mkutano. Tulivyokuja kama kamati ya bunge tukaenda kwa James, si ndio? James, tukaenda kwa shamba lake, tukatembea, tukakubaliana tena na TAHA, tukasema hii kitu bwana tukiendeleze ili wakulima waweze kufaidi. Lakini baadaye Jacqueline akanipigia simu akaniambia pamoja na kwamba ule mkutano mkubwa utafanyika, kuna watu wanataka kuanza kununua ndizi haraka na wanataka kununua katika kanda hii ya kaskazini again kwa sababu ya logistics, na kwamba kuna misalignment, tunahitaji haraka tufanye, tuchukue hatua tuweze kusogea, tusichelewe. Sasa tunahitaji TAMISEMI iwepo na wadau ili tujue ni vitu gani tunaweza tukavifanya, kwa sababu hii ni fursa, tukichelewa inaenda mahali pengine. Kwa hiyo tukakubaliana tufanye mkutano huu mdogo wa kanda ya kaskazini tu kwa haraka kwa ajili ya kutatua changamoto, na naamini tuko hapa kwa ajili hiyo. Tena sikuwa nimemuona Monica vizuri, kumbe yuko hapa. Nashukuru sana Trademark East Africa. Kwa hiyo ndio maana tunafanya mkutano huu hapa, na ndio maana tumeanza na kanda ya kaskazini kwa sababu wako wadau. Twiga ni kampuni ya Kenya, lakini inafanya shughuli kubwa sana ya ndizi, na nimeambiwa ameanzisha shamba hapo Holili upande wa pili tu, sio bwana? Ehe. Kwa hiyo tayari wako tayari kufanya business na eneo hili, masupermarket yote ya Kenya na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunataka na sisi wakulima hapa wafaidi kitu kama hicho. Lakini vile vile hawa Ukraine na wenyewe wanataka kuanza, na kwa kweli mwanzoni nilikaa nao na walikuwa wamekaa Tanzania muda mrefu sana, wametembelea mashamba ya ndizi, wametembelea kwako Mheshimiwa Saashisha, wakaenda Chekereni kutembelea shamba la bwana mmoja anaitwa Swai, wakawa wanatafuta namna ya ku take off. Baadaye nikasema hawa wako serious kweli, lakini container linaanza kuondoka sasa hivi, so we think there is a business to do. Kwa hiyo tumekubali kuja kufanya mkutano huu hapa, na ningeomba kanda nyingine wasidhani tumesahau Mbeya, Morogoro, Kagera, hasa Kagera, hasa Kagera, wakulima wazuri wa ndizi. Kote tutafanya mkutano, tutajaribu kutatua hilo. Na nashukuru sana kwa sababu serikali inaendelea kujenga reli, kwa hiyo haya mambo ya logistical challenges yatatatuliwa. Wote tuanze kufanya vile. Sasa kwa nini ndizi? Sisi tunalima ndizi hasa kwa ajili ya kula, green banana. Tunapozungumza ndizi hapa Tanzania, zaidi tunazungumza kwa ajili ya kupika na kula. Lakini duniani ndizi ni matunda, wanakula kama ndizi mbivu, ripe banana. Kwa kuna tofauti kubwa sana ya sisi tunavyodili na swala la ndizi na wenzetu duniani wanavyodili na swala la ndizi. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa horticulture Kwa mfano parachichi, kuna mwamko mkubwa sana wa parachichi, na tusipoangalia watu wanaweza wakaondoa hata ndizi na kahawa wakalima parachichi. Soko la parachichi likolapsi kule, hatuwezi kupika parachichi tukala. Lakini soko la ndizi likikolapsi huko, tunapika ndizi zetu tunakula. Kwa hiyo ndizi ni muhimu kama zao la chakula kwetu, halafu lina fursa kubwa ya kuwa zao la biashara kubwa sana. Na aina ya ndizi ambayo tunaambiwa Cavendish ni ndizi ambayo unaweza ukapika ukala, alafu unaweza ukauza kama ripe banana. Kwa hiyo ni kitu fursa ambayo tunaweza tukaichukua haraka. Na maeneo haya huku mashamba ukiacha kwa Mheshimiwa Saashisha hapo, sehemu nyingi kwa Kinanda Kidemi huko, sijui kwa Pallangyo vipi ndugu yangu, vishamba vimeanza kuwa vidogo. Kwa hiyo wakulima kupata hela inakuwa changamoto. Lakini ukiweza kuuza walau mkungu mmoja hata kwa miezi miwili au kila mwezi akauza mkungu mmoja au miwili, kukawa na collection, tukauza Saudi Arabia, tukauza nchi nyingine, kwa hakika tunaweza kuwapa kipato na uchumi ukasonga mbele. Sasa changamoto yetu kubwa najua mtazieleza nyinyi, lakini kila siku naongea mambo ya tija. Sisi tija yetu ya ndizi hapa ni 10% tu ya potential tija ya ndizi. Nimeambiwa, nimesoma ripoti hapa kwamba wenzetu wanapata tani 60 mpaka 70 kwa hekta kwa mwaka. Kwa hekta kwa mwaka wanaweza wakapata kiasi hicho. Sisi wala hatukaribii hapo. Na wazalishaji wakubwa wa ndizi duniani namba moja Ecuador. Sasa angalia kwenye ramani Ecuador ukubwa wake, alafu linganisha na nchi kama Tanzania. Kwa hiyo potential yote Ecuador wanapata 4 billion USD kwa kuuza ndizi. Around 4 billion kwa kuuza ndizi, ndizi mbivu tu Ecuador. Kwa hiyo kuna nchi nyingine kama Guatemala, alafu unakuja mpaka Philippines. Wanaongoza sana kwa kuuza ndizi. Lakini kuna masoko ya ndizi kwanza kwenye supermarket zetu hapa ambao nadhani tutafanya kazi na Twiga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukauza huko. Na vile vile hapa Middle East hapa kuna soko kubwa la ndizi. Badala ya kuzungusha ndizi kutoka Ecuador kupeleka kule, zinaweza kutoka Tanzania kwenda Saudi Arabia, kwenda Kuwait, kwenda nchi za pale, na fedha ni nzuri sana. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga kuweza kutumia hiyo fursa kubwa ambayo inatakiwa. Lakini ili tuweze kufanya vile, lazima tuende kwenye kuongeza tija. Ndio maana wako watu hatari hapa. Hatua gani lazima tuchukue? Tunawapanga vipi wakulima wetu ili kustandardize uvunaji? Na kitu ambacho naamini kwamba kwa haraka tunaweza tukaanza na Twiga, kwa sababu Twiga wenyewe ni soko mostly local hapa Kenya na Tanzania, labda Uganda na kadhalika. Tukitaka kuexport, naamini ile standardization wakulima lazima wawe trained, waandaliwe vizuri. Kwa hiyo tunaongeza nguvu kwenye huduma za ugani, na naamini tutashirikiana na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kulima ndizi wakajipatia fedha. Nao ndio mwelekeo wa serikali kila mahali tunapokwenda. Nilikuwa kwenye korosho tunazungumza swala hilo hilo. Korosho juzi hapa tumepata mtu mmoja anasema mimi niko tayari kusaidia tu process korosho zote tuzipack tuuze Tanzanite Marekani, na tunataka kuweka msukumo mkubwa tuache kuuza. Everywhere we go tuna mazao ambayo hatujatumia full potential Tanzania. Kwa hiyo na mazao haya tunayoita ya chakula, sisi lazima yawe ni mazao ya biashara, kwa sababu wakulima wanalima sio kwa ajili ya kula tu, wanalima kujipatia kipato, kwa sababu ardhi ndio mtaji wao. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutupeleka tufike huko. Kwa hiyo najua leo tutazungumza pamoja na masuala ya kupata mbegu nzuri, kuna masuala makubwa ya kupanga wakulima. Naamini tutakuwa tayari kufanya vile. Nashukuru wenye viti wa halmashauri wako hapa, wakuu wa wilaya wako hapa. Naamini tutaenda tutazungumza na madiwani, tutazungumza na ushirika, wakulima wapangwe, kwa sababu unapolima tutakubaliana kwenye shamba lako weka kiasi fulani, kama ni Cavendish weka kidogo, lakini tuna standardize na we need economies of scale. Kwa hiyo tuna Manyara, tuna Arusha, tuna Kilimanjaro. I think tunaweza tukaingiza Tanga, Morogoro, kwa sababu tutaenda kwenye kanda zote. Ili kama ni meli inachukua ndizi ije ichukue ndizi za kutosha. Mkoa wa Kilimanjaro wenyewe unaweza usitoshe. Ukichanganya na Arusha unaweza usitoshe. Ukienda Manyara unasogea sogea karibu. The more you increase the volume, the more likely you are going to have logistical arrangement more efficient that will help us to access lucrative market outside our country. Kwa hayo tutazungumza. Kwa hiyo nimesema sitazungumza sana, lakini nataka kusema kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo iko committed kufanya kazi na wadau wote. Twiga, najua mtakapokuja huku kazi yenu nyie ni kununua, lakini we will work with you. Najua mnaongea Kiswahili sio? Kutoka Kenya. Tutafanya shikana bega kwa bega, Tutakwenda tu. Kwa hiyo tuzungumze ile lugha yenu kwamba sasa twende tudhie, au sio? Mave tuanze kazi. Tuanze safari bega kwa bega. Kwa hiyo mkija huku hamtakuwa wenyewe kutafuta masoko.
Namshukuru sana Katibu Mkuu Mheshimiwa Profesa Shemdoe. Ametoka Dodoma jana usiku, amesafiri kwa ajili ya mkutano huu hapa. Amefika usiku. Sasa this is a local government system. It's like a government within the government, na amesema watasaidia kujenga collection center na kila kitu. Na Wizara ya Kilimo tutaweka nguvu. Kwa kumalizia, jana nilikuwa na mkutano, nili get crash mkutano wa wataalamu ulikuwa unafanyika pale Hazina. Normally when you go as a minister, you go with those trampings and the long protocols and fanfare. I just walked in the meeting. Samahani, nakuja kuwasalimia kidogo. There was a Zoom meeting, Rome, Nairobi, IFAD na Tanzania, and I told them areas za kufocus nyingi ambazo ningependa nizione. Mojawapo ni horticulture pamoja na mananasi kule Pwani. Kuna mradi tayari nimeshaandika. We want funding tuanze irrigation system na mbegu bora za mananasi. Pale Dubai kuna soko kubwa sana. Aliniambia Mheshimiwa Kikwete, akaniambia sasa hapa tunafanyaje? Nikamwambia Mheshimiwa nalibeba hili, tutakwenda nalo. Nikamwambia na banana vile vile. Kwa hiyo kwenye programu yao ya miaka 5 we want to see banana across the country, kuanzia Mbeya all over Zanzibar, wapi, tuone kwamba kweli kuna program ya kuendeleza nani. Sasa nilivyotoka pale, kwa sababu niliget crash, mkutano karibu naisha, washa consolidate, na nilipopata hint kwamba hajaanza kuweka all vipaumbele nilivyovitaka, wakati natoka nikatumiwa message, nikaambiwa bwana amesema madhali umeget crash, umeingia na umewaeleza unachotaka, they are going to put that, to take that into account. Kwa hiyo tuna hakika IFAD itatembea na sisi katika swala hili. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wengine wa maendeleo wote, Trademark East Africa, you have always been the best. Work with us, wote mlioko hapa, tushikane mkono tuendeleze hili kama tunavyoendeleza mazao mengine yote. Sasa unajua ukiwa lecturer alafu hujapiga lecture muda mrefu, ukipewa mic unaweza usiachie. Lakini nadhani niishie hapa. Naamini kwamba waheshimiwa wabunge wenzangu watasema maneno mawili matatu kidogo hivi, kwa sababu kwa kweli tunawahitaji sana huko alipo. Sisi wote lazima tuende tukamotivate wakulima wetu, tutawapanga wakulima wetu, na hiyo ni kazi ya kisiasa, japokuwa implementation ni science na uchumi, lakini siasa ndio inaenda kuambia watu this is an opportunity, organize yourself this way, we are going to help you, there is a market. Spokes people for this are members of parliament na councillors. Kwa hiyo nafikiria watapata kafursa ka kusema maneno mawili kutia moyo watu wote hawa, wadau wote hapa kabla hatujaanza discussion. Halafu tumekubaliana tutasign kumbukumbu. Tutasign kumbukumbu za mkutano, local government watasign, kilimo itasign, wadau watasign, alafu tutaanza kazi.